Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiweze kuwa cha thamani. Imani yangu ni kwamba umesubscribe na kuweka on notification ili tubaki pamoja. Asante. TASS ni chombo cha habari kinachopatikana katika taifa la Urusi, na masaa kadhaa ambayo yameweza kupita leo tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, kuna kitu ambacho imekitangaza hasa kikizungumzia namna gani ambavyo Angela Merkel wa Ujerumani aliyeliongoza taifa hilo tangu mwaka 2005 mpaka mwaka 2021, akizungumza kuhusiana na mkataba wa taifa la Urusi pamoja na Ukraine wa mwaka 2014 uliosainiwa katika taifa la Belarus, mkoa wa Minsk, ukionyesha namna gani ambavyo ulitakiwa kuweza kuipatia nafasi kubwa sana Ukraine kuweza kutatua matatizo yake kwa kipindi hicho na si kipindi hiki ambapo mambo yameshakwisha kuwa magumu sana. Hata hivyo, ameitupia lawama kabisa NATO akilaumu ni namna gani ambavyo ilishindwa kuweza kuingilia maridhiano ya amani ya mazungumzo kwa kipindi kile na sio sasa hivi ambapo Rais Vladimir Putin wa taifa la Urusi anafanya mashambulizi, lakini pia NATO na yenyewe ikizidi kutengeneza mbinu za kuweza kufanya mashambulizi katika taifa la Ukraine na kuweza kuongeza machafuko ambayo yanafanya mataifa haya mawili yote yasiweze kuwa katika hali ya uelewano. Mimi naitwa Mr. Mkanda, asante sana kwa kuichagua media hii. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.